Kwenye kitabu hiki cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, hapa neno la Mungu nasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yoyote, asije akajisifu. Hapo unaweza ukagundua kwamba kumbe hata hiyo neema iliyokuja, kitu cha bure hicho, anasema nacho kilikuja ni kwa sababu ya imani. Maana baada ya watu kuanza kuamini kwamba yamkini ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu, pale pale ndipo neema ilipokuja. Kwa sababu pamoja na kwamba ulimwengu wote ulitenda dhambi, lakini wako watu ambao mioyo yao ilikuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ya hao watu neema ilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bila imani, bila kumwamini Kristo, maanake wewe neema kwako haikuhusu. Kama wewe haujaokoka, kwako wewe neema haikuhusu. Na ndio maana ukisoma Tito, tunaweza kusoma hapa kitabu hiki cha mwisho kinaitwa Tito. Ukisoma Tito sura ile ya 2 mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu wa Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wawe walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno haya, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Hapa kuna kitu naweza ukashangaa kwamba Tito, huu ni waraka ambao Paulo alikuwa anaandika kwa Tito sasa, kwamba neema ya Mungu hii imefunuliwa. Pamoja na kwamba hii neema imefunuliwa, watu wakaamini na kuokoka, lakini inaagiza kukataa mambo mabaya na maovu yote. Mungu anachotaka katika ile neema aliyotupa, anataka atufanye tuwe miliki yake, anataka tufanane na yeye. Lengo la kutupa kile kitu cha bure, anataka tufanane na yeye. Ili tufanane na yeye lazima tumwamini. Maana ya kuamini, maanake uwe na imani juu yake, muamini. Baada ya kumwamini, okoka sasa. Ukishaokoka, ile neema moja kwa moja itakuja. Sifa ya mtu ambaye anaishi maisha ya neema, cha kwanza kabisa ana imani. Imani manake katika wakati wowote, awe mgonjwa, kama magonjwa, hata kama ameumwa kwa muda mrefu, hayuko tayari kwenda kwa waganga wa kienyeji, maana naamini kwamba Yesu aliyemfuata bado atamponya. Na huyu mtu pamoja na kuwa na imani, bado anaishi na tumaini, analo tumaini. Sisi tuliookolewa na neema ni watu tunaoishi kwa tumaini, tukijua ya kwamba sisi ni wapitaji duniani, kuna mahali tunakwenda. Kwa hiyo hivyo hatutaki kujichafua kwa dhambi, hatutaki kuishi maisha ya dhambi, hatutaki kumkana Yesu tena, hatutaki kurudi nyuma, kwa sababu tuna neema. Lakini jambo la tatu ni upendo. Tunampenda Mungu wetu sisi, Yesu Kristo aliyetufia pale juu. Na kwa sababu ya kumpenda ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alitoa bure uhai wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Yohana sura ile ya 14 mstari wa 15 anasema hivi, mkinipenda mtazishika sheria zangu. Hayo maneno aliyokuwa anazungumza ya kwamba mkinipenda mtazishika sheria zangu, alikuwa anazungumzia kwa wale sasa watu waliopata neema. Sasa hebu angalia, watu leo wanachapa dhambi, watu wanalewa, watu wanafanya ibada, wanaenda kanisani wanaharibu, watu wanafanya wanaanguka, wanafanya kila vurugu kanisani. Kanisa leo limepotea, utafikiri ile, yani utafikiri Mungu tena hayupo. Watu wameanzisha staili mpya, kama ni kuabudu kwa staili nyingine, kama ni sifa kwa staili nyingine, kama ni mahubiri ya staili nyingine. Neema mnayoihubiri ni neema ipi? Neema ambayo inahubiriwa hapa ni ile neema ya kukataa maovu yote na kumkubali Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kama wewe bado haujaokoka, neema haikuhusu. Na kama umeokoka bado hauna imani na Yesu Kristo, neema hii haikuhusu. Ngoja nitoe mfano mdogo na nimalize. Wewe unasikia katika mtaa au katika nchi imetangazwa nafasi, unaambiwa mayatima wote watasomeshwa bure, hivyo wajitokeze ndani ya siku 4 waje kuandikisha pale. Basi wale wanaenda wanaandikisha mayatima wanaojijua kwamba wao ni mayatima, wanaandikisha majina. Baada ya hapo imekaa mwaka mzima umepita, wewe unaelekea tena, unataka wewe ambaye ni yatima na wewe upate neema ile ile kwenye eneo lile lile. Wakati walipotangaza ukujitokeza. Ina maana gani? Kwamba kuwa yatima haitoshi, inatosha kama unasikiliza wito wa ile neema ambayo imekujeza. Kuna maeneo mengi nimekuwa nikisikia, unakuta wametokea labda wafadhili wanataka kujitokeza kusomesha watu yatima, unakuta mtu anakataa, anasema hawa labda ni Freemason.
Baadaye anapogundua kwamba walikuja kumsaidia, anaanza kutafuta mazingira ya kwenda kumpeleka mtoto. Inakuwa ni ngumu kwa sababu wakati ambapo ilitakiwa pewe imeshindikana. Hata mimi ninasema wapendwa, neema imefunuliwa. Yesu ameweka vitu wazi. Kama unataka kuokoka, okoka leo, na kama hautaokoka, uko wakati utafika utatamani kuokoka, lakini milango itakuwa imefungwa. Kaimbeni hata ile tenzi nasema, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Nafasi ni sasa. Neema ya Mungu imefunuliwa. Kama haujaokoka, mrudie Yesu, na kama ulikuwa umeokoka umerudi nyuma, mrudie Yesu, maana anasema nirudieni nami nitawarudia. Kwa hiyo siku ya leo ninakubarikia kwa ujumbe huo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.